Sasa ni kweli kwamba kifo hakina taarifa, lakini kifo cha mpenzi akifia chumbani kwako kinaweza kuwa mwanzo wa wewe kwenda jela maisha yako yote kama usipojua mambo haya matano. Kwenye video hii nitakupa mambo matano ya kufanya ikiwa mpenzi wako amefia chumbani kwako. Cha kwanza, usiguse wala kusogeza mwili, preserve the scene. Hiyo ndio kosa kubwa ambalo watu wengi sana huwa wanafanya kwa sababu ya hofu. Ukiugusa mwili ukabadilisha nguo au kuanza kufanya usafi chumbani ili kuficha aibu, unaharibu ushahidi. Kisheria chumba chako kinatambulika kama crime scene mpaka itakapothibitishwa vinginevyo. So waache polisi wafanye kazi yao. Cha pili, toa taarifa polisi mapema. Hakikisha umepiga simu kwa polisi kabla haujapiga simu kwa mtu mwingine yoyote yule, aidha labda tu awe mwanasheria wako, lakini piga simu polisi, wajulishe polisi, waelekeze waje. Unavyozidi kuchelewa ndo ambavyo unaendelea kujiweka karibu na mashtaka. Cha tatu, usijaribu kuficha mwili wala kutoroka. Kuna watu wanapata this nonsense idea kwamba nichimbe shimo nimfukie mtu asijue, au nitoroke nikimbie, watu wakija kufanya watajua wenyewe. Don't do that. Usikimbie wala kuficha mwili. Hakikisha umeacha kila kitu kama kilivyo na wasiliana na polisi. Kitu cha nne, wasiliana na mwanasheria wako. Mpigie wakili au mwanasheria wako akupe ufafanuzi. Kama hauna, kaa kimya, usijibu chochote kile. Una haki ya kukaa kimya, ni haki yako ya kikatiba. Kaa kimya mpaka pale ambapo utapelekwa mahakamani. Kitu cha tano na cha mwisho, hebu omba ifanyike postmortem report. Postmortem report ni ripoti ambayo inafanyika kupima mtu amefariki kwa namna gani. Kwa hiyo unachoweza kufanya ni kuomba postmortem report ifanyike. Hii itaweza kuonesha kwamba huyu aliyefariki alifariki kwa kifo cha kawaida, na hiyo itakuondoa wewe kwenye mashtaka.
NYEMBO TV, NYEMBO TV.